Kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Mimi naitwa Zulfa Hamisi na mtoto wangu anaitwa Amina Omari. Amina ni mama watoto wanne. Huyu mtoto wa nne ana changamoto, alikuwa na changamoto ya kujaa maji kichwani. Nilipojifungua kwa kweli baba yake aliniacha hospitalini na kunikimbia. Akaniambia kwamba sio mtoto wake, kwao hawana watoto kama hawa. Kwa kweli napitia changamoto nyingi sana. Ikabidi nimeambiwa kwamba niende Muhimbili nilipojifungua. Kwa kweli nilikuwa sina pesa za kwenda Muhimbili. Nikaingia msikitini wakanichangia pesa nikaenda Muhimbili, akafanyiwa operation akiwa na miezi 3. Nilivyorudi nyumbani nimeruhusiwa, wakanipangia muda wa kurudi tena Muhimbili. Nilivyorudi wakaniambia maji yameongezeka tena, inabidi afanyiwe operation. Akafanyiwa mara ya pili, yakaongezeka tena, akaja akafanyiwa mara ya tatu akiwa na miaka 4, amefanyiwa operation mara tatu. Kiukweli napitia changamoto nyingi sana. Hata wale watu wa karibu na mimi hawapo tena karibu na mimi. Kiukweli ndugu zangu, naombeni mnipe msaada. Maisha ninayoishi, hata hivyo naishi tu kwa ndugu, sina sehemu ya kuishi. Amina ana mahitaji mengi sana, naomba mnisaidie. Ana umri wa miaka 11 sasa. Tangia nimemzaa na changamoto hii. Baba yake alimkataa akasema kwamba sio mtoto wake, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimesimama kwa kweli na Mungu, ndio maana nipo na Amina hadi leo miaka 11. Kwa kweli mimi huwa napika tu maandazi, na kuna mtoto wangu watatu. Mtoto wangu wa kwanza ndio alikuwa form nani, amemaliza sekondari. Aliambiwa kwamba aende kusoma uhasibu, ila alishindwa. Ndio yuko anafanya kazi mjini, ndio anapata kama ni 5,000. Alisema kwamba hawezi akaniacha mimi, akaenda kusoma. Kiukweli namuonea huruma sana msichana wangu, ana miaka 20 sasa, hata kuolewa anasema siwezi kuolewa kwa sababu nitakuacha na nani? Ana miaka kama 3 sasa tangia amemaliza shule. Kwa kweli wazazi wa mume wangu walishafariki, ila kulikuwa na kaka yake tu nilipojifungua, ila nataka kwamba pesa niende Muhimbili. Alisema nisikuone kabisa hapa, usije hapa hata siku moja. Alinifokea, ndio ikabidi niingie msikitini, niingie hata kanisani, hadi operesheni hizi tatu. Kitu kinachoniumiza sana, ndugu zangu wa karibu sioni, nimebaki peke yangu, nimebaki na Amina tu peke yangu. Ndugu zangu, kama nyinyi ni wanadamu, msikimbie watu ambao wana changamoto. Kwa kweli najishangaa, mimi nimebaki peke yangu tu, nimebaki tu na Mungu wangu, na nitaendelea kumwamini Mungu wangu, ndo kaniweka hadi leo. Kuna siku Mungu atanitumia ndugu, atamtumia na Amina ndugu zake watamsaidia na imani.
Sitaacha kuvumilia. Hata mitume yetu ilivumilia, ilipewa mitihani ikavumilia, hata mimi pia nitavumilia. Miaka 11 nimehangaika. Naenda kanisani, naenda msikitini hadi leo. Na kitu kinachoniumiza sana kwamba daktari aliniambia CT scan ile ya mara ya mwisho baada ya kufanyia operation, niliambiwa kwamba Amina hatafanya chochote. Mimi nilijua labda baada ya kufanyia operation labda atabadilika, atasogea, lakini daktari aliniambia kwamba hatafanya chochote kwa sababu maji yamekula sana ubongo. Je, Mungu wangu, nafikiria kama ndugu amenikimbia nitaishi vipi? Lakini nitaendelea kumtegemea Mungu, atanitumia watu